God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Mimi Kiswahili changu hakieleweke.
My Swahili is not the best.
Nasema Dada Furaha anisaidie. Hamsikii?
Anasema Swahili yake haieleweki, anataka wamtafsirie.
Mimi jewe ubuhamya bwanje,
Mimi ushuhuda wangu,
murumvise yuko uyu munsi mbatizwa,
nimesikia kwamba siku ya leo nitabatiziwa.
kumbure muriyumvira ati kubera iki yashimye kubatizwa ngaha ari uwo muri Iowa.
Yawezekana mnaweza kuwaza au mnafikiria kwa nini amebatiziwa hapa na yeye ni mtu wa Iowa.
Ati Iowa nta bapasiteri bariyo?
Hivi Iowa hakuna mapasta?
Iowa hariyo amakanisa menshi y'abarokore menshi cyane.
Iowa kuna makanisa mengi ya Wakristo.
Jewe nahora ndi umugatolika,
Mimi nilikuwa Mkatoliki.
umugatolika kandi nokubwira nari niyemera yuko ndi umukristo nyene
Tena ndani ya Kikatoliki nilikuwa najiamini ya kwamba mimi ni Mkristo ambaye anaeleza vitambulisho vyote kwa Mkristo.
akwijije ibyangombwa. Hanyuma nkaguma numviriza ubutumwa
Nilikuwa naendelea kusikiliza maushuhuda
ku bapasiteri bandi,
kwenye mapasta wengine.
nkaguma numva yuko bavuga kubatizwa mu mazi menshi.
Nilikuwa nasikia wanaongea, nilikuwa nasikia neno la Mungu, habari njema kwamba wanasema kwamba ubatizo wa kweli ni kubatizwa katika maji mengi.
Mwumvise ko babatizwa mu mazi menshi, nibuka ko na Yohani yabatije mu mazi menshi.
Niliposikia wanasema kwamba inabidi kubatizwa kwenye maji mengi, nakumbuka kwamba Yohana naye alibatizwa kwenye maji mengi.
Ndabona na Yesu yabatijwe mu mazi menshi.
Nikaona na Yesu naye alibatizwa kwenye maji mengi.
Hama ndagenda gusenga muri ayo makanisa y'iwacu,
Nikaanza kuwa naingia kwa hiyo makanisa huko kwetu Iowa.
hamwe narinjiye rimwe,
Kuna kanisa moja niliingiaka tu limoja,
ndaraba abavugabutumwa baho n'abakristu baho,
nikawaona wahubiri wa hapo na Wakristo,
nca mbona ko nosubira muri Gatolika.
nikaona nirudie tu ni kwenye Katoliki.
Yesu we.
Nca ndinjira n'ahagira kabiri,
Nikaingia kwenye kanisa ingine ya pili,
nsanga uko nyene.
nikaona tu hivyo hivyo.
Ahandi nahagiye kabiri, ninjiyeyo kabiri.
Kwa hiyo kanisa ingine nilienda kwa mara pili,
Mugari nguma mbona ko noguma aho nari ndi.
lakini nikaona kwa afadhali nibaki kwenye milango ya Kikatoliki.
Yesu we.
Hanyuma rero ndagwara,
Hapo hapo nikaumwa,
naragwaye cane birengeje mwabonye.
niliumwa sana.
Aba bakobwa banje
Hao wasichana wangu niliwasumbua sana.
narabagoye cane, ndabashimiye nabo abana babo bari bagiriye nk'ivyo bankoreye.
Na washukuru watoto wangu nao watoto wao wafanyie mema walionitendea.
Familia yose bose,
Familia yangu yote na mzee mume wangu.
muzehe we sinokwirirwa ndavuga.
Mume wangu yeye siwezi hata kuongea lolote.
Hanyuma maze kugwara cane ndagenda kwa muganga,
Nilipoumwa sana nikaenda hospitalini ikashindikana.
biranka. Abakongomani twasenga hamwe muri Gatolika
Wakongomani ambao tulikuwa naomba nao kwenye dini la Kikatoliki
nibo baza bambwira ivyo ngwaye,
ndio walikuwa wananiambia mambo ambayo mimi naumwa.
kandi cane cane birasa n'ibi uyu yahejeje kuvuga.
Tena inafanana na hii ushuhuda ambayo huyu mama amemaliza kushuhudia hapa.
Banyereka abaganga b'abakongomani.
Wakanionyesha waganga wa Kikongomani
Je kubera abaganga b'abakongomani,
wafumu.
abaganga b'icenyezi kuva mvuka ntabwo nagiye,
Mimi tangu nizaliwe kwenda kwa wafumu sikuwahi kwenda.
ntavyo nzi kweri kubera.
Mimi sivijui.
Hama baguma bambwira ati wewe naho urora urivuza ntuzokira,
Wakaniambia wale wafumu kwamba hata uko unaweza kuendelea kujitunzisha hautapona.
bandangira aho nja ndavyanka.
Wakaniambia fasi nyingine ya kwenda nikakataa. Huyu msichana wangu
Uyu ni we aguma arambwira mama usenge
huyu ndiye alikuwa ananiambia mamangu uombe.
ariko ugende baguhe umuti.
Uombe lakini uende kupatia hiyo dawa kwa wafumu.
Ati none ko bakubwira ko utazokira,
Sasa kama wanakuambia hautapona
ati canke uhitemwo usenge nyene,
au uchague kuomba
ati uhebe iyo miti.
uache hizo dawa.
Yabonye ndaremvye cane,
Alipoona nimetabanika sana, akaongea na wale waganga,
avugana na ba bandi, aranjana ati ngo ndakujane tuza kugura umuti, mugani
akanipeleka eti twende tununue dawa.
ntiyambwira iyo tugiye.
Hakuniambia kwenye tunaenda.
Duteye imbere arambwira ati tugende
Tulipofika mbele akaniambia twende
baguhe umuti, ariko ntihagire ikintu bavuga nk'uko ubiraba,
wakupatie dawa, lakini Uombe.
Naragiyeyo,
Nilienda huko
hama uwo muntu arambwira ku mutima ati: "Yesu wonkura aha hantu."
wafumu kwenye roho. Naanza sema Yesu usinitoe hii fasi kwenye nimeingia.
Hama ambwira amanuke muri basement,
Akaniambia nishuke basement.
nca nibaza ko agiye kungira bya by'abapfumu.
Nikapita na jua nikawazia anaenda kunifanyia ile mifumo ya ufumo.
Nca emwe ndihwereza cane cane,
Nikakuwa tamani sana
biranka rwose.
yaani ilishindikana.
Ndamubwira ko ntashobora gushikayo.
Nikamwambia siwezi weza kushuka basement.
Arambwira ati: "Baranterura."
Wakaniambia tutakunyangua.
Ndavyanga.
Nikakataa.
Nca ndamubwira ati: "Uyu ni umwana wanje mutoyi,
Nikamwambia huyu ni mtoto wangu mdogo.
koko aba ni batoyi, muhira hariyo babiri bakuru babo, mu Burundi kandi hariyo babiri."
Hawa wote ni wadogo, nyumbani kumebaki wakubwa. Na Burundi kuna wengine wawili.
Hama nca mvuga ati: "Abana bakuru bariho na se wabo,
Nikapita naambia watoto wangu wadogo wako na baba yao iko.
reka mbanze ngende tubivugane,
Acha mimi niongee nao, nitarudia tena kesho.
nzogaruka ejo." Uko bica birahera.
Hapo hapo nikapita vile.
Hama ndabandanya ndababara cane, ndababara cane.
Nikaendelea kuumia sana.
Si uko yabivuga je harimo umuriro mwinshi, umuriro mwinshi
Jinsi mama aliongea pale, yeye alikuwa moto ilikuwa mwingi sana kwenye miguu.
wanturira cane naho nari ngaha.
Ilikuwa najichoma hata nilikuwa mahali hapa.
Hanyuma nca mvuga bampamagariye umupasiteri.
Hapo nikasema, nikamwambia wanitie pastor.
Sinzi ku bamuzi Yotamu, pasiteri wa Yotamu.
Bali muita pastor ambaye jina yake Yotamu.
Igihe bamuhamagara, aba banterura ari batatu,
Wakati walimuita, hawa walikuwa wananinyanyua mimi wakiwa watatu.
araza aransengera
Akaja akaniombea wiki mbili.
indwi 2. Izo ndwi 2 ziheze,
Hizo wiki mbili zilizopita
ntangura kuruka ku gitanda.
nikaanza kushuka, nikapata uwezo wa kushuka kwenye kitanda.
Ico gihe intoke zarababara,
Hapo na vidole nilikuwa nasikia maumivu sana.
karya gacupa k'amazi baranyugururira,
Hata maji walikuwa wananifungulia chupa ya maji.
no kw'ibomba bakanyugururira, no kw'ibomba gukaraba baranyugururira amazi.
Na kwenye sinki walikuwa wanamfungulia maji ili aoshe mikono.
Hanyuma nca rero ndabona ko ari mitende kubera amasengesho.
Nikaona kwamba ni afadhali kwa sababu ya maombi.
Uyu mwana nyine nk'uko yari yaranshugurikiye,
Kama vile mtoto wangu alikuwa amenishughulikia, alikuwa kumuita mchungaji.
yari yarahamagaye umucungaji, baramwitaba baravugana,
Mchungaji akapokea simu wakaongea.
agakomeza ambwira: "Ugende muri muzuri kuri wa muchungaji."
Au mtoto wangu aliendelea kuniambia uende vizuri kwa hiyo pastor.
Nawe yari yabibwiwe n'uwundi yitwa Supe.
Naye aliambiwa na mtu mwingine ambaye jina yake ile ameongea.
Supe akamwambaza
Oh, Esperance.
Supe.
Esperance. Esperance ndiye alikuwa alimwambia kuhusu mchungaji.
Akamuhamagara akamubwira ibintu by'iwanje.
So mchungaji alikuwa anamuita, wanaongea, anamwambia mambo ya mamake.
Turavugana umunsi bazonzana ngaha.
Wakaongea siku ambao watanileta mahali hapa.
Banzanye ngaha ndi umuntu mubi cane,
Walinileta hapa na niko vibaya sana.
nari narabaye nabi cane,
Nilikuwa nimeshaharibika sana.
nari mfise akantu nza ndahuhisha gutya ku mubiri wanje uri kuraka,
Nilikuwa na kitu ambapo nilikuwa najipepea, mwili ulikuwa unawaka moto.
ntabwo nahaguruka,
Oh, sikuwa nasimama, alikuwa na kamashini, walikuwa wachomeka ili ajipulize kwa sababu ya moto alikuwa anaungua.
mu birenge haraka umuriro cane cane.
Miguu ilikuwa inawaka moto sana.
Baransengeye ngaha nkuko biri.
Waliniombea hapa kama kawaida.
Ndashimira cane mu ikanisa ryose ryose ryose.
Nashukuru sana kanisa lote.
Imana ihezagira amaboko yose yankorakoye,
Mungu abariki mikono yote ambayo iliniombea.
abantu bose banyitayeho mu bintu byose byose,
Watu wote ambao walinishughulikia katika kila jambo, walionipatia chakula, maji, na washukuru sana.
abampaye ibyo ndya, abampaye amazi, bose ndabashimiye cyane. Hanyuma rero icyo nabonye mu kugira mbatizwe ngaha, nagiye kure ntabibabwiye.
Kitu ambacho mimi niliona ili niamue kubatizwa ni kitu ambacho niliona mahali hapa, nataka nikiseme.
Izo kanisa zose ninjiye,
Mwa hizo kanisa zote mahali nilikuwa naingia,
nasanze hano ariho basenga, aho narondera nasanze ari ngaha.
amen, nilifika mahali hapa nikaona kwamba hapa ndo wanaomba na ndo kwenye mimi nahitaji kufika.
N'umuryango wanje wose narababwiye ati: "Nagiye nshika,"
Hata familia yangu niliwaambia kwamba sasa nimefika.
ati: "Mugerageze mushire inzu ku murongo tuyidandaze twimukire ngaha."
Mjaribu muuze. Oh, amen.
Mfanye nini?
Amen, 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 amen.
Mutie nyumba yenu kwenye soko, muiuze ili tuhame.
Amen. Amen.
Nashukuru sana kanisa lote.
Ndangije mvuga ati igitego cinjiye.
Amen.
Amen. Anasema kwamba anamaliza kumaliza hivi, anasema kwamba goli limeingia.
Asante sana. Sawa. Sema asante Yesu umeniponya.
Jewe nawe na Yesu dufise ikipe idatsindwa.
Amen. Anasema kwamba yeye na Yesu wake wana ekipe ambayo haishindwi.
Amen. Sasa mpatie mama Francois na watoto wawili. Mungu Mbarikiwe sana. Na nyie mtapata nafasi
Bwana Yesu asifiwe.
mmefanya vizuri kuwa pamoja na mama yenu. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu.
Mama yenu anawaambia goli imeingia kwa shetani. Haleluya! Shetani ameshindwa. Haleluya!
Nami ninafurahi sana kuwepo kwangu hapa. Yaani alivyoshuhudia ni kweli hayo magonjwa aliyompata yalikuwa ni hatari sana. Alipompata kwa mganga wakakosa, wakamfanyia vipimo wakakosa ugonjwa.
When she was sick,
Mimi nikaona kweli waganga wana vyombo vya hatari sana, ukikosa ugonjwa hii ni mapepo.
and I saw doctors have a great equipment, but they couldn't see the sickness.
Nataka mashemashe wafanye kazi.
Nikawa namwambia hii ni ugonjwa wa kuombea.
Mashemashe wafanye kazi.
This is a sickness that needs to be prayed for.
Basi kutokana na watu walio hawakuzoea mambo ya kuombewa, wakawa wanabangaiza bangaiza kutafuta madawa ya huku na kule.
And people who are not used to it be prayed.
Na mimi naona kweli haya madawa huwezi kuponya huyu mtu.
They look for different medicines. And I knew these medicines will heal the sickness.
Basi ndio akakubali kuja. Huyo Madam SP akamwambia mtoto, akamwambia kuna mchungaji Misuri anaombea watu wote walioshindikana.
And they told my daughter, there's a pastor in Missouri who prayed for all those with the problems.
Basi huyo pasta wa huko kwetu alipokuwa anamuombea alikuwa anapata nafuu, anarudia rudia kweli.
And the pastor's home was praying.
Nami nikamwambia tafadhali uende huko, yani huo ugonjwa ulikuwa unamsumbua, na mimi nikikumbuka niko kazini jinsi anavyoumia, nikimwona anavyoumia, yani halali, hasimami, hatembei, yani wakati mwingine nikikumbuka niko kazini na mimi nikienda na namkuta yuko vile vile, machozi yanadondoka.
And I urged my wife to go get prayed for, because when I was at work, I would think I was just going through, I was crying.
Nilikuwa nafika nikitoka kazini
When I leave work, I come back from work,
na kwanza najiuliza, alikuwa analala katika nyumba ya juu, nitafikaje kumuona nikute hali ni ile ile.
and it was upstairs. How will I go see him?
Nilikuwa kwenda kumuona, nilikuwa naanza kuomba Mungu nipe moyo, Mungu nifike nikamuone.
And I see the same condition. I'll pray before I go see him.
Sasa ninachoshukuru sana, nashukuru yani huduma alizozipata hapa.
When I thank the most, the service that she received here,
Nashukuru sana Mungu, Mwenyezi Mungu aliyetumia mtumishi wake, mjakazi wake Mama Anna, mpigie makofi sana.
I thank God who used Pastor Mama Anna. Let's clap for her.
Nami nashukuru sana wote walioshiriki. Alikuwa ananiambia jinsi wanavyo mhudumia, wanakuja, huyu anakuja na muombea, huyu anakuja na muombea.
She told me how people were coming and help her out.
Nikafurahi sana. Yaani tulipo tunaongea kwenye simu nikasikia anaanza kusema kwa sauti ya tabasamu.
And on the phone, she was speaking with the voice of smile.
Yaani hapo niliongezeka kilo nyingi sana.
And I gained weight when I heard that voice.
Nikaona kweli huyu mtu amefika sana.
Amen.
Kabisa kabisa.
Truly, truly.
Yaani aliponiambia tena Nataka nibatizwe huku.
When she said, I want to be baptized, I was extremely happy.
Nilijaa furaha sana, sijui kifani.
I don't know how to explain.
Amen.
Nikisikia amekubali kubatizwa,
When she accepted to be baptized,
nikasema Mwenyezi Mungu asifiwe sana.
I said,
Hallelujah.
Yaani njia za Mungu ni nyingi sana.
may God be blessed. His ways is a lot.
Sasa ninachosema sina mengi ya kusema, yaani nikushukuru sana, kuwashukuru wote, yaani alivyokuwa ananishuhudia. Hata nilipotembea sehemu yoyote sijaona wanaoomba kama hii kanisa.
I've never seen people who pray like people here.
Akaniambia wanavyoomba we wanaomba, wanaweza kuomba tangia saa 3:30 mpaka saa 8 mpaka saa 9 mpaka saa 9.
They can start praying from 09 until 2 p.m.
Akaniambia siku ya Ijumaa, siku ya 5 wanasali siku hiyo hawali mpaka usiku hawali mpaka kesho yake sijui saa 9 au saa 12.
And told me on Friday, they pray, they don't eat on Friday until night, until the next day, Saturday.
Nikasema kweli hao watu ni watu wa ajabu sana.
And I decided those guys are interesting folks.
Basi nilipoona kama hii kanisa ina nguvu, nami nilikuja nikashiriki nao kwa maombi na kufunga.
When I saw the church has power, I came and I was together with them in prayer, and I fasted.
Nilipofunga hiyo siku ya Ijumaa sikusikia njaa.
When I fasted on Friday, I was not hungry.
Usiku sikusikia njaa.
At night, I was not hungry.
Asubuhi yake sikusikia njaa.
In the morning, I was not hungry. I was like, what happened?
Nikastaajabu sana, nikasema hawa watu kweli
Amen.
And so these people, they have God and they have the Holy
wana Mungu na kuna Roho Mtakatifu ndani.
Amen.
Spirit.
Amen.
These people
Amen.
Sana.
I won't take long.
Nashukuru sana wote walioshiriki na nawaombea na kuombea hili kanisa, yaani lipate wanaume wengi wenye nguvu wa kufanya kazi ili wahudumie hili kanisa lidumu, walipe hayo mabili ambayo yanasumbuaga.
I thank all. And I pray for the church to have men who will do work so they can serve the church to pay all the bills that are making those headaches.
Wakipata wanaume wenye nguvu wa kufanya kazi
If you have men who are doing work,
ili wawe wanalipia mabili haya.
so they can help pay for the bills.
Mimi ndicho nawaombea sana.
That's why I'm praying.
Nawaombea muende na umoja huo na upendo.
Continue with the unity and peace, and be blessed.
Mbarikiwe sana. Asante.
Thank you.
Amen. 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 Mjikaze tu kidogo kidogo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Yaani mimi hapa sina chochote cha kusema zaidi ya asante.
I have nothing to say, but I want to say thank you.
Yaani nashukuru sana kuona mama yangu katika hali hii.
I thank to see my mother in this condition.
Yaani sisi kama familia tumepitia mambo magumu sana.
As family went through challenging stuff.
Yaani kila siku ilikuwa kama tu tuko kwenye kilio, tulikuwa tunalia sana.
Every day was like a cry day because we used to cry a lot.
Kwa sababu mama yangu ni mtu mwenye nguvu sana, anahangaika huku na kule kututafutia sisi.
My mom is very strengthful woman. She was doing a lot of stuff for us, taking care of us.
Yaani ukituangalia sisi, yani tunamtegemea, ni watu wengi hata huko Afrika na ndugu zake wanamtegemea.
There are many people who depend on my mom here and in Africa as well.
Sasa tulipokuwa tunamwona katika hali, mimi nilikuwa nikienda kazini, sifanyi kazi vizuri, nasema Mungu wangu, ukimchukua mamangu mimi nitabaki na nani?
And when I see her in that terrible condition, I go to work, I say, God, if you take my mom, who will I be here with?
Yaani nasema bora hata unichukue mimi umwache mamangu, ni wengi wanamtegemea sana.
It's better you take me instead of taking my mom, because she has a lot of people who depend on her.
Yaani kula pia tulikuwa tukipika chakula tunakiona hivyo, tukimwangalia tu mamangu kila siku.
Even when we couldn't eat, we didn't have good appetite based on how mom was feeling.
Yaani kama nilivyosema, tulihangaika kwenda sehemu nyingi tofauti, tumeenda huku na kule kwa waganga, yaani tulikuwa tunaenda hospitali wanatuambia hakuna kitu, mimi nasema hapa sijui tutafanya nini. Yaani kwa sababu ni njia nyingi, ikabidi tuende huko kwa mimi siaminiani na hiyo kitu, lakini ilibidi tu nimpeleke huko.
As they said, we went so many ways, even though I didn't believe going to witch doctors, but I had to.
Tulimpeleka huko, lakini tulikuwa tukiomba kila siku.
We went to the witch doctors, but we were praying every day.
SP rafiki yangu sana, nilimwelezea jinsi mamangu alivyo, akanipatia namba ya mama, alikuwa anapigia sana apokee simu, nikasema Mungu wangu, kwa nini lakini
When I told my friend about my mom's condition, they gave me Pastor Anna's number, but every time I called her, she was not responding.
alipokuwa apokee simu, yani mimi hapo nilikuwa naangua kilio, naanza kulia sana, sema sasa kwa nini Mungu wangu, mbona hupokei simu?
When they don't answer my call, I start crying and ask God why.
Yaani kuna siku alinipokea simu, nilifurahi sana na kulia, nilikuwa naongea naye nashindwa, nasema Mungu wangu asante.
And one day she answered. I was very excited when I was talking to Pastor Anna.
Nilimwambia mamangu alikuwa achukui sasa, nikasema sasa wewe tutafanya nini? Itabidi tuende.
Wa kwanza tumesikia watu wengi wamekuja huku wameombewa, wamepona. Kwa nini na wewe usiende? Yaani ilikuwa kama anisikii, yaani hapo sasa ndo
And I told my mom, it's better you go there so we could pray for you. We heard a lot of news, people are getting saved, healed. We should go too.
yaani yeye alipokuja tu hapa mimi nilisikia tu kama amepona.
When she came here,
Yaani
I felt like she was already healed.
Amen.
nilisikia tu amekuja hapa, amani ya moyo ikarudi, kazi nafanya vizuri, shuleni naanza kufanya. Yaani alikuwa hajapona tu, alikuwa ananiambia usijali, ukifika hapo utapona. Nikasikia amani.
And when she came here, I felt at peace. Even at work, I was doing well.
Yaani sisi wote nyumbani hali ilibadilika, tulianza kula kama kawaida. Yaani ilifika
And at home, things changed. We all started eating normally.
yaani tulisikia amani, tukasema amepona. Alikuwa anasema tunampigia simu, nasema hata sitaki kuongea na wewe, nataka tu siku nikupigie simu niambie kama umepona, sababu sitaki kusikia uko hivi na hivi. Alikuwa tunaongea na dadangu hapa, mimi nilikuwa sitaki kusikia, sijui.
When I called, I didn't want to talk to my mama. That's when I talked to my sister, because I just wanted to hear good news.
Yaani nashukuru sana, nashukuru sana kwa mamangu kuwa hapa, na mimi na dada yangu tumekuja na zawadi kidogo kwa ajili ya mama mchungaji na kanisa zima. Asante sana kwa kutusaidia kwa
Amen.
Me and my sister, we brought an envelope for our pastor and the entire church.
maombi yenu.
Amen.
Hii ni ya kwako, tumekuletea.
Okay, asante sana.
Yeah, na ipo siku na mimi pia hapa nitakuja nikae hapa kidogo.
There's a day I will come here.
Yaani nimesikia habari nyingi kuhusu hapa, watu wengi wanapona.
Amen.
Because we hear a lot of news that people are being healed.
Naomba mwazina wetu apokee kidogo.
Asanteni sana, tunashukuru sana kwa maombi yenu.
Thank you for your prayer.
Asante sana. Na wewe sema kidogo tu. Sema tu kidogo, iwe Kirundi iwe Kiingereza, hiyo unataka tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise God.
Jamani, itikeni amina.
Mimi sina mengi ya kusema, nataka tu niwashukuru kwa wale ambao walimsaidia mama kipindi alikuwa hayuko vizuri, wale walikuwa karibu naye kuhakikisha kama anakula.
I don't have plenty to say. I thank for those who helped my mom. She was not good. For those who helped her to make sure she eats,
Nashukuru sana sana na kumwombea mama hapa, Mungu amuongezee nguvu, amlinde kwa yale majaribu yote anayoyapitia.
I thank for you praying for and mom praying for my mom. May God strengthen her, protect her with all the obstacles she's going through.
Mungu amuongezee mafuta ya kuendelea kuombea
May God give her more
Haleluya.
watu wengine.
power so she can pray for others.
Tunashukuru sana kwa upendo na kuwaombea watu ambao wako na matatizo mbalimbali.
We thank for the love, praying for those who have different problems.
Amen. Asaidia dada yako. Ndio dada yenu? Huyo ni jirani mzuri kweli, mpaka leo anasema twende. Basi kama hii ni jirani.
Praise God.
Mungu Bwana asifiwe.
My name is Yaman Sese. I'm from Liberia.
Jina langu ni Nyama Sese.
So these are my friends.
Hawa ni rafiki zangu,
Amen.
I brought them here yesterday to pick up their mom. So I just want to tell you guys thank you for her healing, and God should continue to bless the church in Jesus' name.
nimewaleta hapa kuchukua mama. Nitaka niseme watu asante kwa uponyaji, na Mungu aendelee kubariki kanisa.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hivyo tumesema leo tutakwenda kufanya huduma inakuwa tofauti kweli. Mungu ni mwema.
We said service will be different today.
Mama Josephine, sema asante Yesu, umeniponya.
Ikintu nari nibagiye,
Anasema kuna kitu alikuwa amesahau.
nashimire abigeme n'abasore bo ngaha,
Nashukuru vijana wote wa kiume na wa kike,
ndabasabiye imigisha n'imihezagiro.
nawaombea mibaraka
Ukuntu nababonye
jinsi niliwaona,
ugusenga kwabo, ndabasabiye Mutima Mweranda ko yobururukira
maombi yenu. Naomba Roho Mtakatifu awashukie, msirudi nyuma, msianguke.
ntibatibuke na gato.
Amina. Wale wasichana na wavulana wapige makofi.
Eti niliwapenda sana,
Narabakunze cyane,
niliwapenda vijana sana.
nta muntu nigeze mbona naho nagiye aha hose nazungurutse hano ntawe nabonye yashizeko bya bintu ibiri,
Oh, eti mahali popote nilikuwa nazunguka kwenye makanisa au mahali nilikuwa natembelea, hakuna mwenye wa hii kanisa, hakuna mwenye niliona ametia vile vile vitu vile.
Sio, mnasikia? Msiviweke. Watu wanaendaga wanawaangalia, msiviweke.
nta n'uwo nabonanye za nzara ntiziriko
Eti na hakuna yeyote ambaye niliona Eti na sikuwahi kuona ndani ya kanisa kijana ambaye ameshusha suruali hapa.
Abandi usanga bazigejeje aha.
Eti kwenye makanisa mengine unaingia unakuta vijana wameshusha suruali mpaka hapa.
Ndabibashimiye cyane.
Ate nawashukuru kwa hiyo jambo.
Ntibazorambirwe igihe nokira neza nkakora akazi.
Eti msichoke wakati nitapona vizuri natumika.
Amahera yose n'aho ari makeya yuko ari
Eti pesa zote ambazo nitapata iwe kidogo iwe nyingi.
Ayo ndotora ku kwezi
Eti pesa ambazo nitapata mshahara wangu wa kwanza
ico barayakoresha nibo
nitawapatia vijana, kunajua wakati tutamchafanya.
Vijana tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mama ametupatia ushuhuda mkubwa. Mama Josephine anasema Bwana asifiwe. Mama Josephine anasema asante Yesu umeniponya.
Asante Yesu umeniponya.
Amen, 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 amen. Jamani, mwende na huu ujumbe. Alienda kanisa mbili, anaona wanasali wanasali, akitoka mle anasema afadhali nirudi Katoliki.
She went to two churches.
Tena.